Ni aje aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zote trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Miriam Odemba. Miriam Odemba bana na Harmonize. Miriam Odemba ameonekana yuko upande wa Harmonize na kumtetea Harmonize ambaye ni shemeji yake bana. Odemba tumchangie Harmonize, yani Odemba inabidi tumchangie Harmonize, tumchangie Harmonize bana. Odemba ameandika na nukuu, ameandika Miriam Odemba kwenye IG yake, shemeji yangu tena na kuita mara saba, yani shemeji yake anamuita mara saba. Shemeji, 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 brother in law. Unaona? Shemeji, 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 brother in law, shemeji yake loves, wapendanao. Aliendelea na nukuu, naandika waraka huu, anaandika waraka huu nikiwa binadamu mwenye utimamu wa akili na mwili. Naomba nianze hapa kwanza niseme hivi, swala la hisia za kimapenzi ni swala linalomzunguka binadamu yeyote. Swala la hisia za kimapenzi ni swala linalomzunguka binadamu yeyote aliyeumbwa na maumbile ya kike ama ya kiume, aliyeumbwa kwa maumbile ya kike ama ya kiume. Nadhani hapa mnanielewa vizuri. Na hisia za mapenzi ni kama maji yanapochemka yanaanza, unaona, centigrade 0 mpaka 100, yani yanaanza kwa centigrade 0, akianza kuchemka maji yanaanza kwa centigrade 0 mpaka 100, unaona? Hivyo kiuhalisia hisia za kimapenzi Harmonize imefika kileleni, yani hisia za kimapenzi za Harmonize zimefika centigrade 100, sio 0 tena, ambapo ni sehemu hatari sana. Yani hapo ni sehemu hatari sana. Alafu kuna watu wengine mnaona utani na mzaa, yani kuna watu wengine wanachukulia utani na mzaa, hali ya kuwa Harmonize ni mtu muhimu katika taifa, yani hali ya kuwa Harmonize ni mtu muhimu katika taifa hili bana. Hivyo ilipaswa kila mtu mwenye nafsi na uwezo ashiriki kikamilifu kuhakikisha Harmonize anarudiana na KAJALA. Hivyo ni kama kuna mtu mwenye uwezo ashiriki kikamilifu kuhakikisha mtu anarudiana na KAJALA mikononi mwake na anapata furaha yake, yani arudi kwenye mikono yake na anapata furaha yake kama ilivyokuwa zamani, kama ilivyokuwa zamani. Hisia za mapenzi na mimi nimezipitia katika nyakati tofauti tofauti, licha ya kwamba kwa sasa Ibra nimemuamini, yani licha ya kwamba Ibra nimemwamini na kumsacrifice, yani amesacrifice kila kitu kwake. Hivyo mimi Harmonize namuelewa sana, wala tusibeze hisia zake. Harmonize analiburudisha taifa, Harmonize analiburudisha taifa na dunia. Ikiwa ataendelea kuteseka kwa sababu ya hisia hizi za mapenzi dhidi ya KAJALA, hata uwezo wake wa kuimba utapungua. Hapo ndipo tutaanza ho, mara Harmonize anazingua, mara Harmonize Konde saizi hapigi ngoma kali, mara sijui nini, mara hivi, mara vile. Unaona? Ingewezekana baada ya Harmonize kuweka hili bango la kuonyesha uhitaji wa kumrudisha KAJALA, tungechanga pesa zingine aongeze mabango mengine kwenye traffic light zote pamoja na barabara zote kwenye jiji la Dar es Salaam. Jamani, tumchangieni Harmonize. Hayo ni mawazo ya Miriam Odemba bana, mwanamitindo huyu bana, ambaye ni mpenzi wa Ibra, ni shemeji yake na Harmonize bana. Tumchangie bana ili aweke mitaa yote unaoijua ya Dar es Salaam, traffic light zote za Dar es Salaam aweke pale bango. Lakini zaidi polisi wangetangaza kwamba popote alipo KAJALA arudi kwa Konde kwa hiari. Popote ulipo KAJALA arudi kwa Konde kwa hiari. I love you with K, I love you KAJALA, ni ambaye ni anampenda wifi yake KAJALA bana. Mpenzi msikilizaji, huyu ilikuwa ni Miriam Odemba bana. Amekuja na mengi mazito mengi ambayo yani ni watu ambao tunatakiwa tumchangie bana Harmonize. Tumchangieni Harmonize, Harmonize bana, inapaswa achangiwe. Lakini kama shusha comment yako hapo chini, je, Harmonize ni kweli Tumchangie kwa sababu eti ni mtu muhimu sana. Je, watu wengine sio watu muhimu? Kila mtu kwenye taifa hili ni watu, kila mtu ni mtu muhimu. Inatokana na umuhimu wake kwa mtu fulani. Lakini mpenzi msikilizaji, shusha komenti yako hapo chini. Je, ni kweli umemsikiliza Miriam Odemba alivyokuwa anazungumza? Mimi nilikuwa na nukuu tu. Kama hujasubscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha tutatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja, tutakuwa tumejihakikisha kupata taarifa zetu kwa wingi. Asante.